Mno, akamkirimia lile jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sema amen. Watumishi wa Mungu walishaomba, mimi naendelea. Ninazungumza habari ya jina lile lipitalo kila jina. Yako majina mengi unayajua, yako majina maarufu unayajua. Mengine ni majina ya vitu, mengine ni majina ya watu, yana nguvu sana. Lakini mimi nazungumza habari ya jina lipitalo kila jina, ambalo katika hilo lazima kila ulimi ukiri, lazima kila goti lipigwe, kwamba linataka, kwamba halitaki, litapiga na ulimi utakiri. Haleluya. Miaka fulani nilikuwa kule Rwanda, wakati ule mauaji ya genocide yalikuwa yapo pale. Kuna jamaa mmoja alikuwa ni mkorofi sana. Kazi yake ilikuwa ni kuwatesa walokole, wasichana wa kilokole anawabaka, anawapiga. Sasa vita imechachamaa, watu wa upande wa pili wamezingira mji wake wote, na walikuwa na mapanga na bunduki wanachinja. Huyu mtesaji wa walokole siku hiyo akapiga magoti akasema, Mungu wa walokole, Mungu wa walokole, kama kweli upo, wale watu wanaolia lia, kama kweli uko, ukiniokoa leo na familia yangu ukaiokoa isichinjwe, tangia leo nitakutumikia. Yule jamaa akajibana mahala tu na familia yake ikakaa mahala. Wale watu walikuja wakatafuta kila mahala, kila kona, kila kona, wakasema hapa hamna mtu, waishakimbia, wakaondoka. Muda mfupi jeshi waliloita la wakombozi, ambalo sasa ndio hili la kina Kagame, likaingia. Yeye sasa ndio akawa anawaongoza, anawaongoza, anawaongoza. Sasa akatajirika, akasahau kwamba yuko Mungu aliyemwokoa, Mungu wa walokole aliyemtoa kwenye tabu ile, akasahau. Akaenda akafilisika, mali zote zikaisha, magonjwa yakaingia kwake, yakawa hayana tiba.